Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa kunipa nafasi hii. Nilipoambiwa kwamba nitahudumu, nikawa nawaza kwamba mimi nitaongea nini. Nikakuta kwamba mimi kama mimi sina cha kuongea na kanisa, lakini Mungu anacho cha kuongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika wiki hii ya wanawake, kuna ujumbe ambao Mungu amenipa wa kutuhusu sisi wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba wababa tumewacha, hapana, lakini kwa sababu hii neno linahusu wanawake na familia. Kwa hiyo ndio maana Mungu amelileta ili kwamba sisi wote kama wana wa Mungu tuweze kulisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Basi nilipokuwa nikiandaa hili somo, nikamwomba tu Roho Mtakatifu aseme mwenyewe na kanisa na wanawake kwa kadri ambavyo amekusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye utangulizi wa somo ama kichwa cha somo hapa, kichwa cha somo kwa wale ambao watapenda kuandika, nimeandika kwamba maneno ya mama ama mwanamke ama mke yana nguvu kubwa katika kujenga au kubomoa familia yake. Mungu atusaidie. Maneno ya mama ama mwanamke ama mke yana nguvu kubwa katika kujenga au kubomoa familia yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana katika msemo wa kawaida wanasema kwamba ukimwelimisha mwanamke mmoja ni sawa umeelimisha jamii nzima. Ni kwa sababu gani? Mwanamke mara nyingi ndiye anabeba jukumu kubwa la kukaa na familia tofauti na mwanaume. Wababa mara nyingi wao ni watafutaji, si ndio? Na sisi hapa wanawake tunasema kwamba sisi ndio tunapokea kile ambacho kimetafutwa na nani? Na baba, si ndio? Kwa hiyo muda mwingi wanawake tuko nyumbani na familia kwa sababu wababa wao wanakuwa wanatafuta. Lakini basi tuangalie mwanamke ni nani? Mwanamke ni nani? Kimaumbile ama kibiolojia, mwanamke ni binadamu wa kike aliyeumbwa na Mungu mwenye sifa za pekee zinazomtofautisha na mwanaume, ikiwa ni pamoja na uwezo wa kuzaa, kulea pamoja na tabia za kimaumbile za uke. Huyo ndo mwanamke. Lakini namba mbili, kimaandiko ama kibiblia. Biblia inasema Mungu akawaumba mtu mke na mtu mume na mtu mke. Mwanzo 1:27. Kwa mwanamke ni kiumbe wa Mungu aliyetokana na ubavu wa mwanaume. Mwanzo 2:21 mpaka 3, amini mpaka 23 utapata. Lakini kwamba huyu mwanamke akawa msaidizi kwa mwanaume na mwenzi katika maisha. Mithali 31 inamuelezea mwanamke mwenye heshima. 31:10 pale utapata kama mwanamke ni mcha Mungu, mwenye hekima, mchapakazi na anayejali familia yake. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kuangalia maana ya mwanamke. Lakini maana ya tatu, maana ya kijamii na kimaisha. Mwanamke ni mhimili wa familia na jamii. Ni mama anayelea watoto na kupandikiza maadili, hasa maadili mema. Lakini pia ni mke anayeshirikiana na mume katika kujenga maisha. Huyo ni mwanamke. Lakini pia ni kiongozi katika nyanja mbalimbali, kwa mfano elimu, uchumi, siasa na dini. Hivyo mwanamke pia ni mlezi wa maadili na mshauri wa jamii. Hizo ni maana ya mwanamke katika jamii, lakini pia kimaisha. Lakini kiroho, mwanamke ni kiumbe wa Mungu mwenye thamani sawa na mwanaume mbele za Mungu. Biblia inasema hakuna tena mwanaume wala mwanamke, kwa maana nyote mmekuwa kitu kimoja katika Kristo Yesu. Andiko hili unaweza kulipata katika Wagalatia 3:28. Hivyo basi, mwanamke ni kiumbe wa Mungu mwenye heshima, thamani na nafasi ya kipekee katika familia, kanisa na jamii.
Aliyeumbwa sio kuwa duni, bali kuwa mshirika na msaidizi wa mwanaume kwa kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ni mwanamke. Kwa hiyo tunaposema kwamba ni wiki ya wanawake, mwanamke mwenyewe unatakiwa ujitambue kwamba wewe ni mwanamke wa namna gani, na ujisifu kwamba ni mwanamke kwa sababu gani. Usijisifu tu kwamba ni mwanamke, lakini kumbe yale ambayo yanakupasa kama mwanamke uyafanye kwenye familia yako hauyafanyi. Mungu atusaidie wanawake. Amina. Jamani, sijaja kuwasema wanawake, ila tunajifunza. Mnanipenda mama? Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa namna gani maneno ya mama ama mwanamke ama mke yanaweza kujenga ama kubomoa familia? Ni kwa namna gani maneno ya mama, mwanamke ama mke yanaweza yakabomoa familia? Naomba tuangalie mfano wa mke wa Hamani, Zeresh. Tuangalie mfano wa mke wa Hamani ambaye anaitwa Zeresh. Katika kitabu cha Esta mlango wa 5, Esta 5 mstari wa 11 mpaka 14. Naomba tuangalie hapa. Natamani ningepata kijana ambaye yuko sharp au ananisomea. Vijana, natamani. Nitapata? Yes, naomba basi nisaidiwe hiyo Esta mlango ule wa 5 mstari wa 11 mpaka 14.
Esta 5:11 mpaka 14, Biblia inasema, naye Hamani akawasimulia habari za fahari ya mali zake na wingi wa watoto wake, nayo mambo yote pia ambayo mfalme amemfanikisha katika hayo, na jinsi alivyompandisha juu ya maakida na watumishi wa ufalme. Zaidi ya hayo, Hamani akasema, naye Malkia Esta hakumkaribisha mtu yeyote pamoja na mfalme katika karamu aliyoiandaa, ila mimi peke yangu. Hata na kesho pia nimealikwa naye pamoja na mfalme. Bali haya yote yanifaa nini pindi nimwonapo yule Mordekai Myahudi ameketi mlangoni pa mfalme? Basi Zeresh mkewe akamwambia na rafiki zake wote, na ufanyize mti wa mikono 50 urefu wake, na kesho asubuhi useme na mfalme ili Mordekai atundikwe juu yake. Ndipo utakapoingia kwa kicheko pamoja na mfalme karamuni. Basi neno likampendeza Hamani, akaufanyiza ule mti.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri tumesikia yale maneno ama ule ushauri ambao mke wa Hamani alimwambia mume wake. Jamani wanawake, Mungu atusaidie. Unaweza ukawa kwamba unabomoa nyumba yako. Ndio maana Mithali 14 mstari wa kwanza inasema kwamba mwanamke mpumbavu anafanyaje? Anabomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Huyu Zereshi kama ingejua kwamba anaukaribisha ujane kwa maneno yake, asingemshauri mume wake kama jinsi ambavyo alimshauri, si ndio? Maana hakuna anayependa kuwa mjane, lakini alikuwa mjane kwa maneno ya kinywa chake mwenyewe. Maana yeye alipomwona mume wake amekuja pale akamwambia yale aliyomwambia, kama ingekuwa ni mwanamke mwingine mwenye hekima ama mwenye busara, angetafuta namna ya kumtuliza mume wake. Anamwambia kwa Amina, angeambia kwamba baba, pamoja na kwamba Mordekai atakuwepo, lakini hawezi akakufanyaje, akakuchukulia cheo chako. Wewe achana naye, wewe endelea na nini, endelea na taratibu zako. Lakini akasema yeye, wewe tengeneza nini, tengeneza mti, ili akafanyaje, akatundikwe. Kumbe anajitengenezea ujane yeye mwenyewe. Kwa sababu gani? Hakujua. Ndio maana kichwa kinasema kwamba maneno ya mwanamke yanaweza yakajenga ama yakabomoa nini, familia. Mungu atusaidie. Kwa wamama, lakini pia niseme kwa wababa, si kila ushauri ambao labda unamwomba mke wako wafaa. Yaani sio kila nini, kila ushauri. Ni vizuri unaposhauriwa, hebu na wewe pima kwamba hivi nikifanya hivi nilivyoshauriwa, matokeo yake yatakuwaje? Kwa mfano kama Haman angekaa chini akasema, lakini nimuue Mordekai, kuna haja gani nimuue wakati kama cheo ninacho tayari? Kuna haja ya kumuua? Hakuna haja. Lakini na yeye akalichukulia kama jinsi ambavyo ameshauriwa. Kwa akaenda pale mwanaume mfanyaje? Amevimba kichwa kwamba leo namfanyaje? Namkomesha Mordekai. Kumbe hakujua. Lakini pia Zereshi naye akafurahia kwamba sasa Mordekai anakufa, mume wangu anabaki nini? Anabaki, yaani atabaki yeye ndio mtawala. Hakujua kwamba yeye anabaki nani? Anabaki kuwa mjane. Mungu atusaidie. Kwa mama, tuangalie maneno ya kushauriana na wenzetu, tuangalie namna gani ya kuwatuliza. Wababa wanakujaga sometimes wamevurugwa huko wanakotoka, si ndio? Kwa akija amevurugwa, jitahidi kumwambia maneno ya kumtia moyo, ya kumfariji. Sawa? Kwa sababu ili kumwambia kwamba akatengeneze sijui mtu sijui nini, bado tayari tena umempa kibarua kingine tena. Si ndio? Badala ya kumsaidia akampa nini kibarua kingine kwamba sasa fanya hivi, fanya hivi kwamba uweze kumuondoa adui yako. Kumbe kuna namna nyingi za kuwaondoa maadui zetu. Mungu atusaidie. Kwa hiyo wamama, tuangalie ni namna gani vinywa vyetu vinatumika kujenga ama kubomoa familia zetu. Mungu atusaidie. Amina. Lakini pia naomba tuangalie mfano mwingine wa mwanamke ambaye hakutenda kwa busara ama hakutenda kwa hekima, bali alifanya kwa upumbavu. Tumwangalie mfano wa mke wa Ayubu. Ayubu 2, Ayubu mlango wa 2 mstari wa 7 mpaka 10. Ayubu 2:7 mpaka 10. Naomba msomaji.
Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana, akampiga Ayubu na majipu mabaya tangu wayo wa mguu hata utosi wa kichwa. Naye akashika kigae cha kujikunia akaketi majivuni. Mstari wa 9. Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Umkufuru Mungu ukafe. Mstari wa 10. Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu, nasi tusipate na mabaya? Katika mambo haya yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri tumemwona tena mwingine, mke wa Ayubu. Mume wake anaumwa. Wakati mwingine mimi nilikuwa natafakari kwamba ama alichoka kumuuguza akaona ni bora afe ili abaki apumzike, au ndio maana kwamba mkufuru tu Mungu basi ufe. Si ndio? Labda alichoka kuuguza, si ndio? Lakini pia hapo sasa Ayubu naye alipata kujua kwamba kumbe huyu mwenzangu siko pamoja naye. Kumbe taabu yangu sio ya kwake, hapa nateseka peke yangu. Maana kama angekuwa ni mwanamke bora ama angekuwa ni mwanamke mwenye upendo wa dhati, asingemwambia yale maneno. Badala yake angeendelea kusema kwamba tumuendelee kumsihi Mungu, yamkini ipo siku atafanya jambo. Lakini kwamba mkufuru Mungu ukafe, ni kama anakutaka ufe, umeshamchosha. Baba tuangalie tunapokaa na wake zetu. Na mimi nina mume jamani. Sije kusema kwamba huyu mama vipi, na mimi pia nimeolewa na familia, lakini tunatakiwa tuwe na hekima katika kuzungumza kwetu. Yale maneno kwa mke wa Ayubu hayakuwa sawa. Sio maneno kumwambia mgonjwa. Yaani ni kama mtu anaumwa alafu anaambia kwamba hebu mkufuru Mungu basi ufe. Piga picha. Ina maana amesha kuchoka kiasi kwamba ni hataki tena kukuona. Mkufuru basi Mungu ufe. Sasa kwa upande mwingine unaweza ukawaza kwamba hapana, kumbe na yeye afanyaje? Ameshanichoka, hanitaki tena, ndio maana anaambia kwamba nimkufuru Mungu wangu nife. Alafu nikishakufa what next? Si jamaa anajichukulia tena. Si anaolewa, si ndio maana yake? Anaolewa, unakufa, ataomboleza siku mbili tatu, alafu baadaye anachukuliwa, si ndio? Kwa hiyo tunatakiwa wanawake tukawe na hekima kwenye vinywa vyetu. Mwenza wako anapoumwa, yaani unatakiwa ujue kwamba ni wewe ndio mgonjwa. Yaani ugua pamoja na yeye, omboleza pamoja na yeye. Ndio maana mwili mmoja, sio mwili mmoja tu kwenye maumivu. Unaambia mkufuru Mungu basi ukafe. Hivi kwa mfano kama ungekuwa ni wewe mama ndio unaumwa, afu mume wako akwambia hivyo, tayari ungeanza kuwaza vitu vingine, si ndio? Lakini mwanamke alitamka kwamba mkufuru Mungu basi ufanyaje? Ukafe. Mungu atusaidie. Tuwe na ule ujasiri. Wanasema kwamba wamama, mwanamke ni jeshi, si ndio? Tuwe na ujasiri kama wanajeshi kweli. Hata kwenye magumu wanawake tuwe na ujasiri. Yaani tuwe na uwezo wa kuchukuliana na yale mazito ambayo tunayapitia. Yaani tusirahisishe mambo. Mkufuru Mungu ukafe, unabaki mjane. Hakuwaza kwamba akifa mimi nabaki mjane, alafu hii familia inakuwa nini?
Ni ya kwangu, si ndio? Hakuliwaza hilo. Lakini pia laiti angejua mpango wa Mungu kwa Ayubu, asingetamka yale maneno. Maana mwisho wa Ayubu ulikuwa mzuri kuliko ule mwanzo wake, si ndio jamani? Ehe, kwa wakati mwingine tujifunze kutamka yale ambayo ni mema, yanayomtukuza Mungu, yanayomuinua Mungu. Yaani hata katika magumu, tunapopita katika magumu, tuwe na sababu ya kumtukuza Mungu, lakini pia kujiuliza kwamba kwa nini haya yamefanyaje, yametupata. Nimempenda Ayubu. Alijibu kiume, si ndio? Alijibu kama nani? Kama mwanaume. Ingekuwa ni mwingine ningesema ni kweli mke wangu, yaani kwa hivi ambapo nimetabika bora nife tu, si ndio? Lakini yeye akakataa. Ina maana kwamba alikataa kufa. Kwa maana nyingine kwamba Ayubu alibatilisha ile roho ya mauti, aliikataa. Ndio maana akawa mzima. Mungu atusaidie. Na yamkini kama angetamka vingine angeweza kufa, lakini kwa sababu alisema kwamba tupate mema tu, mabaya asitupate, akawa amebatilisha. Mke anasema kwamba mkufuru Mungu ukafe, yeye akasema ya tupate mazuri tu na haya mabaya yaende kwa nani? Kwa hiyo kwa kule kukataa kwake akaongezewa neema ya uzima, akaongezewa mali, akaongezewa na utajiri na akapata watoto wazuri zaidi. Mungu atusaidie. Kwa baba, tujifunzeni kwa Ayubu. Alinena vyema, alijibu vyema, hakukubaliana ule upumbavu wa mke wake. Mungu atusaidie. Amina. Tuangalie tena mfano wa mwanamke mwingine ambaye hakutenda kwa hekima. Tumwangalie mke wa Anania ambaye alikuwa anaitwa Safira. Matendo 5 mstari wa kwanza mpaka wa 10.
Matendo 5:1-10. Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Mstari wa 5. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya. Mstari wa 6. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea. Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema, ndiyo, kwa thamani hiyo. Mstari wa 9. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu yao waliomzika mumeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe. Mstari wa 10. Mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika pamoja na mumewe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tumepata kwa ufupi historia ya Anania pamoja na mke wake Safira. Tukaona kwamba hawa watu mauzo ya lile shamba si kwamba Anania alipanga peke yake, isipokuwa walikaa wakajadiliana kwamba tufanye hivi, mama naye anaitika kwamba hivyo itakuwa ni sawa sawa. Lakini kama Safira angekuwa ni mwanamke mwema, angemwambia hapana. Kwa nini tumdanganye Roho Mtakatifu? Kwa nini tumtende Mungu dhambi? Na wakati ule ilikuwa kanisa lina nia mamoja, lakini wao hawakuwa pamoja na nini? Hawakuwa pamoja na kanisa. Wao walipata tamaa, wakaona kwamba wadanganyi ili kwamba angalau wapate nini? Wapate faida. Lakini mimi nasema kwamba kuna msemo unasema kwamba ukiona mwanaume yeyote amefanikiwa ama ameendelea, nyuma yake kuna nani? Kuna mwanamke. Kwa hiyo yamkini kifo cha Anania kilisababishwa na mke wake. Hakuwa mke mwema. Kama angekuwa ni mke mwema angemwambia hapana, kwa nini tumtende Mungu dhambi? Kwa nini tudanganye? Kwa nini tusifanye kama wenzetu? Mbona wenzetu wamefanya kila kitu sawa sawa? Kwa nini sisi hapa tunataka kufanya kwa hila? Mungu atusaidie.
Kwa hiyo wakati mwingine tujifunze kutenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Leo nawasema sana wanawake, mimi pia ni mwanamke, si ndio eh? Lakini pia kuna msemo anasema kwamba siku hizi watu wanaongea kwamba mjomba ni mama, si ndio eh? Mjomba ni mama lakini hawezi kuwa mwanamke, si ndio? Pamoja na kwamba amesema kwamba mjomba ni mama, lakini mjomba hawezi akawa mwanamke. Mwanamke atabaki kuwa mwanamke na mwanaume atabaki kuwa mwanaume. Mara nyingi maneno ya mwanamke yana nguvu kubwa katika kujenga ama kubomoa familia ama kwenye jambo lolote lile. Mara nyingi wanaume wanatusikiliza. Ninaongea hivi kwa sababu hapa kuna vijana, kesho na kesho kutwa watakuwa ni waume za watu. Lakini pia kuna mabinti hapa, kesho na kesho kutwa watakuwa ni wake za watu. Kwa mabinti mnatakiwa kujifunza kuwa na kinywa ambacho kitajenga familia yako. Usije kaondoka hapa kujiona kwamba wewe ni mdogo ama nini, lakini hapana. Hakikisha kinywa chako kinatamka mema ya kujenga familia yako. Na wewe baba, hakikisha unakuwa kama Ayubu. Ya unapima ule ushauri ambao unapewa na mke wako. Huu ushauri ni sawa sawa? Hivi nikifanya hivi matokeo yake itakuwa ni nini? Mungu atusaidie. Tusiwe wepesi tu wa kupokea kile ambacho tunaambiwa. Kwa sababu mama kasema, mama mjengo kasema, si ndio? Na unalichukua hivyo kama jinsi ambavyo lipo, si ndio? Tunatakiwa tuyachuje, tuyapime. Wakati mwingine tunaleta misiba kwenye familia zetu wanawake, tunaleta vilio kwenye familia zetu kwa sababu ya maneno yetu sisi wenyewe. Hatushauri vizuri waume zetu. Yaani unakuwa unashauri yani kitu ambacho wewe mwenyewe hujakitafakari kwamba hivi kikitendeka hiki mwisho wake utakuwa ni nini. Kwa hiyo ifike mahali wa mama tunapotoa ushauri ama tunaposhauriana na wenzi wetu, tutoe ushauri ambao utajenga familia zetu, utakuwa ni msaada kwetu sisi na kwa watoto wetu. Mungu atusaidie. Amina. Naomba tujaribu kuangalia tena wanawake ambao walikuwa na hekima, walifanya kwa busara kwenye familia zao. Bwana Yesu asifiwe. Katika Biblia kuna mwanamke anaitwa Hana. Habari za Hana tunazipata katika kitabu cha Samueli wa kwanza. Naomba tuangalie Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 19 mpaka 28. Hana. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 19 mpaka 28. Msomaji karibu.
Biblia inasema mstari wa 19, wakaondoka asubuhi na mapema wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elkana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, akamwita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana. Kisha yule mtu Elkana na watu wote wa nyumbani mwake wakakwea kwenda kumtolea Bwana dhabihu ya mwaka na nadhiri yake. Bali Hana hakukwea, maana alimwambia mumewe, sitakwea mimi hata mtoto wangu atakapoachishwa maziwa, hapo ndipo nitakapomleta ili ahudhurie mbele za Bwana, akae huko daima. Elkana mumewe akamwambia, haya, fanya uonavyo vyema, ngoja hata utakapokuachisha maziwa, Bwana na alithibitishe neno lake tu. Basi yule mwanamke akangoja, akamnyonyesha mtoto wake hata akamwachisha maziwa. Naye alipokuwa amekwisha kumwachisha maziwa, akamchukua pamoja naye na ng'ombe watatu na efa moja ya unga na chupa ya divai, akamleta nyumbani kwa Bwana huko Shilo. Na yule mtoto alikuwa mtoto mdogo. Nao wakamchinja huyo ng'ombe, wakamleta mtoto kwa Eli. Akasema, E Bwana wangu, kama ishivyo roho yangu, Bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapa nikimwomba Bwana. Naliomba nipewe mtoto huyu, Bwana akanipa dua yangu niliyomwomba. Kwa sababu hiyo mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu, wakati wote atakaokuwa hai amepewa Bwana, naye akamwabudu Bwana huko.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Habari ya Hana, tunajua kwamba alikuwa ni mke wa Elkana. Hana Alikuwa hana mtoto. Mungu atusaidie. Wakati mwingine tunapotoa majina, hebu tuangalie na jina la kutoa. Akaitwa Hana, tena akawa hana nini? Hana mtoto. Hana alikuwa na mke mwenzake ambaye alikuwa anaitwa Penina. Hana alikuwa ni mke mkubwa, Penina mke mdogo. Huyu mke mdogo alikuwa mara nyingi anamchokoza mwenzake kwa sababu hana nini? Hana watoto. Anasema kwamba kwa kadri Hana alivyokuwa akienda mbele za Mungu kuomba, ndivyo ambavyo Penina alikuwa anafanyaje? Anamchokoza. Kwa hiyo Hana akawa ni mtu wa kulia mara nyingi, akawa ni mtu wa uchungu mara zote. Kwa sababu ya nini? Hakuwa na mtoto. Lakini maneno ya Hana mbele za Mungu yalisababisha Mungu akamhurumia, akapata nini jamani? Akapata mtoto. Mungu atusaidie. Ifike mahali yani tuone kwamba Mungu yeye ndio Mungu ambaye anatusaidia katika kila jambo. Ifike mahali tuone kwamba msaada wetu uko kwa Mungu. Hana kama na yeye angeanza kujibizana na Penina asingepewa mtoto. Lakini alinyamaza, akamlingana Bwana, akaendelea kuwa mcha Mungu, akaendelea kutafuta uso wa Mungu. Matokeo yake akaja akapewa nani? Akapewa mtoto. Alafu sasa cha kushangaza, Penina alikuwa na watoto wengi, si ndio? Wa kike na wa kiume. Ukiangalia maandiko hapa anasema kwamba kuna wakati walikuwa kwenda kutoa sadaka, Penina na watoto wake wote wa kike na wa kiume, si ndio eh? Lakini Hana yeye hakuwa na mtoto. Kwa hiyo mume wake alimpa sehemu mara mbili. Lakini pamoja na hivyo Hana akawa hana nini? Hana furaha kwa sababu hakuwa na mtoto. Ninachotaka kukisema hapo ni kwamba Penina pamoja na kwamba alikuwa na watoto wengi, lakini habari zake hapa za watoto wake hazipo nini? Hazipo hata kwenye Biblia. Kuna mahali kuna habari za watoto wa Penina kwamba watoto wake walikuwa 1, 2, 3. Hakuna. Lakini Samueli, Tunasoma habari za Samueli hapa, kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa pili. Kwa sababu gani? Mwanamke Hana alikuwa ni mama wa magotini. Alikuwa ni mama wa maneno ya hekima, maneno ya busara. Alikuwa ni mama mcha Mungu. Ndio maana akapewa mtoto ambaye mpaka leo kuna historia zake. Samueli alikuwa ni nabii, si ndio jamani? Ehe. Lakini Penina pamoja na kwamba watoto wake wengi wale, hakuna kumbukumbu lake. Yaani hakuna maana ambapo sema kwamba watoto wa Penina walifanya 1, 2, 3, lakini watoto wa naamini mtoto mmoja tu Samueli, mpaka leo tunasoma nini? Historia yake. Ni kwa sababu gani? Ukinyenyekea mbele za Mungu, ukimlingana Mungu, ukachunga kinywa chako mwanamke, ukatamka yale yafayo kunenwa na mwanamke, Mungu atakuangalia. Mungu atusaidie sana. Tusiwe kama Penina, tusiwachokoze wenzetu. Tunatakiwa kuwaombea. Mungu atusaidie. Unapoona mwenzako anapita katika magumu, hebu piga magoti, fanya kama vile yaani wewe ndio unayepita. Kwa natamani kuona kwamba mwanamke, fanyika baraka kwenye nyumba yako, lakini pia fanyika baraka hata kwa mtu mwingine. Mwenzako anapopita katika magumu, tusiwe wepesi wa kushangilia. Maana unajua wanawake tunashangiliaga. Wanaume huwa sio mara nyingi sana kutoka kwamba anashabikia shida ya mwenzake, sio mara nyingi, lakini sisi wamama tunajijua, si ndio eh? Ufike mahali wanawake tukawe chanzo cha baraka kwenye familia, tuwe chanzo cha baraka kwenye jamii, lakini tuwe chanzo cha baraka hata katika taifa. Mungu atusaidie sana. Tusiwe kama Penina. Yaani tusiwe tena kama Safira mke wa Anania. Tuwe wanawake wema, tuwe wanawake wa Mithali ngapi jamani? 31. Mungu atusaidie sana. Amina. Kwa hiyo Hana kwa kuomba kwake, kwa kuwa kwake ni mcha Mungu, alileta furaha kwenye familia yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mwanamke mwingine tena hapa ambaye alikuwa na busara, anaitwa Abigaili. Abigaili ambaye mwanzoni alikuwa ni mke wa Nabali, lakini baadaye alikuja kuwa ni mke wa Daudi. Naomba tusome tu kwa haraka haraka hapa kitabu cha Samueli wa kwanza 25. Ni historia ndefu kidogo, lakini naomba tupate tu picha tuone hekima ya Abigaili jinsi ambavyo alisaidia kujenga familia yake. Samueli wa kwanza 25 mstari wa 14 mpaka 34. Pale naomba tusome tu, msomaji wangu usome tu kwa haraka haraka. Samueli wa kwanza 25 14 mpaka 34.
Lakini kijana mmoja alimpasha habari Abigaili mkewe Nabali, kasema, tazama, Daudi alituma wajumbe kutoka nyikani waje ili kumsalimu bwana wetu, naye akawatukana.
Walakini watu hawa walitutenda mema sana, wala hatukupata adhara, wala sisi hatukupotewa na kitu chochote wakati wote. Akamwangukia miguuni pake akasema, juu yangu bwana wangu, juu yangu mimi na uwe uovu. Tafadhali mjakazi wako na anene masikioni mwako, nawe uyasikilize maneno ya mjakazi wako. Nakusihi bwana wangu, wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yaani Nabali, kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye. Jina lake ndilo Nabali, na upumbavu anao. Lakini mimi mjakazi wako sikuwaona hao vijana wa bwana wangu aliowatuma. Basi sasa bwana wangu, aishivyo Bwana na aishivyo nafsi yako, kwa kuwa Bwana amekuzuia usimwage damu, tena usijilipizie kisasi mkono wako mwenyewe. Basi sasa adui zako na hao wamtakiao bwana wangu mabaya wawe kama Nabali. Mstari wa 27. Na sasa zawadi hii mjakazi wako aliyomletea bwana wangu, na wapewe vijana wamfuatao bwana wangu. Na kuomba ulisamehe kosa lake mjakazi wako, kwa kuwa hakika Bwana atamfanyia bwana wangu nyumba iliyo imara, kwa sababu bwana wangu anavipiga vita vya Bwana. Tena uovu hautaonekana ndani yako siku zako zote. Mstari wa 29. Na hata ijapokuwa binadamu angeinuka akuinde na kuitafuta nafsi yako, hiyo nafsi ya bwana wangu itafungwa katika furushi ya uhai pamoja na Bwana Mungu wako, na nafsi za adui zako ndizo atakazozitupa nje kama kutoka kati ya teo. Tena itakuwa hapo Bwana atakapokuwa amemtendea bwana wangu sawasawa na mema yote aliyonena juu yako, kukutawaza juu ya Israeli, hili halitakuwa kwazo wala chukizo la moyoni kwa bwana wangu, ama ya kuwa umemwaga damu bure, ama ya kuwa bwana wangu amejilipizia kisasi mwenyewe. Tena hapo Bwana atakapokuwa amemtendea bwana wangu mema, ndipo mkumbuke mjakazi wako. Mstari wa 32. Naye Daudi akamwambia Abigaili, na ahimidiwe Bwana Mungu wa Israeli ambaye amekuleta hivi leo kunilaki. Na ibarikiwe busara yako, na ubarikiwe wewe uliyenizuia hivi leo nisimwage damu, wala kujilipiza kisasi kwa mkono wangu mwenyewe. Mstari wa 34. Kwa kuwa ni kweli aishivyo Bwana Mungu wa Israeli aliyenizuilia nisikudhuru, kwamba ungefanya haraka kuja kunilaki, hakika huyu Nabali asingaliachiwa hata mtoto mume mmoja kutakapopambazuka asubuhi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri tumepata picha kwamba Abigaili alifanyaje kwa Daudi. Nabali alikuwa ni mtu ambaye ana mali, alikuwa ana pesa nyingi, alikuwa ni tajiri, ambao mke wake sasa alikuwa ndio huyo Abigaili. Tunaona kwamba Nabali alitenda kipumbavu, alinena mabaya kwa wale watumishi wa Daudi. Ingawa wao walikuwa wamemtendea fadhili, wao walikuwa wamemtendea mema, lakini yeye akatenda yale ambayo ni mabaya. Kwa hiyo Daudi akachukia ama akakasirika, akawatuma vijana wake waende wakaangamize familia ya Nabali, na kwamba asingesazwa mtu yoyote, watoto wake wa kike na wa kiume pamoja na yeye mwenyewe na mke wake, wote walikuwa wauawe. Lakini ikatokea bahati kwamba mtumishi mmoja wa Nabali akamfuata mke wake akamwelezea yale ambayo yametokea. Kwa hiyo kwa sababu Abigaili alikuwa ni mama mwenye akili, alikuwa ni mama mwenye busara, akawahi. Alipoona kwamba wale watu wa Daudi wanakuja kwa ajili ya kuangamiza, akachukua chakula na vitu vingine ili kwenda kuwalaki. Akaenda akaomba msamaha kwa niaba ya nani? Ya mume wake. Lakini kama ingekuwa ni mwanamke ambaye ni mpumbavu, na yeye angeinua mabega akasema, kwani hajui kama mke wangu, hajui kama mume wangu ana pesa, hajui kwamba mume wangu mimi ni tajiri. Lakini mke wa Nabali hakuwa hivyo, ambaye ni Abigaili. Alikuwa ni mama mwenye hekima, alitumia hekima yake, akatumia busara zake kwenda kuomba msamaha kwa niaba ya upumbavu wa nani? Wa mume wake. Akasema mume wangu ni mpumbavu kama jinsi ambavyo jina lake lilivyo, Kwa hiyo utusamee. Akaomba msamaha, na msamaha wake ulimponya yeye pamoja na mume wake pamoja na watu wake, maana ilikuwa wote wafanyaje? Wote walikuwa waangamizwe. Mungu atusaidie. Kwa wanawake, Inatupasa tukajifunze kwa Abigaili. Inatupasa tukajifunze ama tutumie vinywa vyetu vizuri kama jinsi ambavyo Abigaili alifanya. Maana kwa kufanya vile aliweza kuokoa watu wake, lakini pia aliweza kumwokoa mume wake na pia aliweza kujiokoa na yeye mwenyewe. Mungu atusaidie. Tusiwe wepesi wa kuzungumza yale ambayo hayastahili. Tusiwe wepesi wa kusema yale ambayo ni machukizo. Lakini hekima ya Abigaili ilifurahisha moyo wa Daudi. Matokeo yake Daudi badala ya kulaani au badala ya kuwa, Daudi akaanza kutamka baraka, akaanza kubariki nani? Abigaili. Mungu atusaidie. Kumbe wakati mwingine hekima inaweza ikageuza hasira ya mtu ikawa nini jamani? Ikawa baraka. Maana Daudi alikuwa yuko tayari kuua, alikuwa yuko tayari kuangamiza, lakini kwa hekima ya mwanamke mmoja tu akaponya ile jamii yake. Mungu atusaidie. Na sisi wanawake tujifunze namna itupasavyo kuenenda, namna itupasavyo kutenda. Ujumbe huu sio wa wanawake tu jamani, hata wanaume. Tunazaa watoto wa kike. Kama baba wa familia, kama mama wa familia, tujifunze kukaa na familia zetu, tujifunze kukaa na watoto wetu, tukawafundisha yale ambayo yanawapasa katika jamii, yanawapasa katika maisha ya kila siku. Mungu atusaidie. Tusione kwamba mzigo wa kulea ni wa mama tu. Unaweza ukamwachia mama, mama akawa kama nani? Akawa kama Penina, si ndio? Unaweza kusema mimi niko busy natafuta hela kwa ajili ya familia, ukamwachia mama. Kumbe mama naye ana moyo wa Penina, mama ana moyo wa Safira, mama ana moyo wa Zeresh. Unajikuta kwamba familia yako inafanyaje? Inaporomoka. Mungu atusaidie. Lakini pia kuna mwanamke mwingine hapa ambaye ni mfano wa kuigwa. Sisi wanawake tunapaswa pia tukamwige huyu mama. Tumwangalie mwanamke Mshunami. Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 8 mpaka 17. Na kwenda kumalizia. Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 8 mpaka 17.
Wafalme wa Pili 4:8-17. Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwako na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu. Na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Mstari wa 12. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, muite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake. Akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amri kwa amiri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi utendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia, kamuite. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni. Mstari wa 16. Akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Mstari wa 17. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri tumempata huyu mwanamke ambaye alikuwa na busara, mwanamke mwenye hekima, mwanamke ambaye alitumia kinywa chake kujiletea baraka kwenye familia yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kwamba alitenda mema kwa mtumishi wa Mungu kupitia nini? Kinywa chake. Hakuona tabu kumhudumia mtu wa Mungu, hakuona tabu kumtendea mema mtu wa Mungu, isipokuwa aliongea maneno mazuri kwa mume wake, mume naye akamwelewa, wakajenga nyumba kwa ajili ya nani jamani? Wakaandaa chumba kwa ajili ya mtumishi wa Mungu.
Unafikiri yule mama angekuwa labda ni mama tu mropokaji ama anayeongea ovyo ovyo, mume wake angemuelewa? Asingemuelewa. Lakini yule mke alitumia hekima yake. Yule mwanamke Mshunami alikuwa na hekima. Hekima yake ilisababisha mume wake akamsikiliza, akakubaliana naye. Kwa sababu gani? Alikuwa anaongea maneno ambayo yalikuwa ni mazuri, na matokeo yake tumeona kwamba mwishowe alikuja kupata nini jamani? Kupata mtoto. Kwa sababu tu ya nini? Ya kile kinywa chenye hekima, kinywa chenye maarifa, kinywa ambacho kimejaa nini? Kimejaa busara. Mungu atusaidie. Kwa kumalizia niseme kwamba mwanamke inafaa asimame katika nafasi yake. Yaani mwanamke, simama katika nafasi yako kwenye familia. Simama kama mama, simama kama mke, simama kama mlezi, simama pia kama mjenzi kwenye familia yako. Simama imara, simama kwenye nafasi yako hata katika kanisa. Mungu atusaidie. Mara nyingi hata kanisani mwanamke ukilala kanisa linakuwa halieleweki. Mungu atusaidie. Yafaa wanawake tusimame kwenye zamu zetu, tusimame kwenye nafasi zetu. Ndio maana kumekuwa kuna wiki ya wanawake, kwa sababu kuna kitu kipo kwa mwanamke. Mungu atusaidie. Jamani, uongo kweli? Ibada hapa tunapokuja wakina nani huwa ni wengi? Ni wanawake. Tuko kwenye maombi ya kufunga, nani wako wengi? Ni wanawake. Kwa sababu gani? Kuna kitu cha tofauti kwa mwanamke. Mungu atusaidie. Kwa hiyo mwanamke ukilala hata kwenye familia yako mambo hayatakaa sawa. Nafaa mwanamke usimame imara kwenye familia yako, simama imara ndani ya kanisa. Mungu atusaidie. Unajua sisi ndio mara nyingi tunakaa karibu na watoto, sisi wanawake tunakuwa muda mwingi tuko na watoto. Mtoto akiharibika mara nyingi lawama zinakuja kwa nani? Kwa mama, kwa sababu muda mwingi yuko naye. Sio kwamba anatuonea, ni kweli tuko nao muda mwingi. Kwa maana hiyo sasa unatakiwa mama wewe unatamka mema kwa ajili ya mtoto wako. Wewe unatamka maneno ambayo ni ya adili kwa mtoto wako, maana mara nyingi uko naye. Baba akirudi anakuja mara nyingi akiwa amechoka. Si rahisi hekima ikatoka kwenye kichwa ambacho kimeshachoka. Yaani sio rahisi. Ametoka kuhangaika huko alikotoka, Anapokuja nyumbani anataka kupumzika. Kwa ule muda kuanza kutafakari maneno ya hekima haupo. Yeye anataka kutulizwa, yeye anataka kufanyaje? Kupumzika. Mungu atusaidie. Lakini mama, unapokuwa pale nyumbani, wewe ndio kupanda mbegu njema kwa mtoto wako. Mungu atusaidie. Yaani ni mara chache sana baba kuwa na utulivu, ni mara chache. Kwa wakati mwingine tuwahurumie, lakini pia tuwaombee. Mungu atusaidie. Wanakuwa na mambo mengi, kwa mambo mengi yale hawezi kuwa na muda kutafakari kile ambacho ni chema sana kwa mtoto wake, mpaka awe na muda wa ziada. Lakini sisi wanawake, sisi ndio wajenzi wa familia, lakini pia sisi ndio wakubomoa familia. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie, atupe akili njema kama jinsi alivyokuwa Abigaili. Abigaili ni mfano wa wanawake wa kuigwa, maana kama naye angekuwa na kiburi kama Nabali kwa sababu ana pesa, sababu mume wake ni tajiri, ina maana angeangamizwa, lakini alikuwa na hekima. Lakini pia mtu mwingine ni Esther, pamoja na kwamba alikuwa ni mke wa mfalme, lakini alikuwa na hekima. Mwingine angekuwa na kiherehere, yes, mke wa mfalme, Kwa mfalme angemwambia ni nini haja ya moyo wako, angeropoka saa hiyo hiyo, lakini akatumia hekima ya kuendelea kumsogeza, kumsogeza, kumsogeza mpaka alipoona kwamba huu ni wakati sahihi wa kuzungumza, akafanyaje? Akazungumza na akapata kibali. Mungu atusaidie sana wamama, tusiwe na haraka ya kuzungumza, tusiwe na haraka ya kusema, lakini pia kwa wababa tusiwe na haraka ya kutenda kile ambacho tumeambiwa. Ni afadhali ukakaa chini ukatafakari. Wanasema kwamba akili ya kuambiwa unafanyaje jamani? Unachanganya na ya kwako, si ndio? Kwa baba tuwapende wake zetu kama jinsi ambavyo Biblia inaagiza, lakini pia si kila ushauri unaotuambia wafaa. Isije ikatokea kama ilivyotokea kwa nani? Kwa Haman. Mungu atusaidie sana.